Na mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ Online Media? Nipo na mrembo. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Ah, umependeza sana.
Asante.
Yaani ulivyotokelezea hivyo umekuwa mrembo zaidi.
Asante sana.
Hii ni style gani?
Pardon?
Ni style gani?
Hii ni Avatar.
Ni?
Avatar.
Avatar.
Yeah.
Ambayo ni mwanamke wa Kiafrika yote anapendeza
Ya mtu yeyote anaweza kapendeza akifanya.
Okay, sawa. Hapo ambie neno moja wale warembo wote ambao wako single leo.
Yeah. Wako single leo? Waendelee kuwa single kama hujapata mtu sahihi.
Okay.
Lakini kama wamepata watu sahihi, it's okay, wanaweza kuwa in love, but kama mwanamume wako sio sahihi, just walk away.
Kwa nini leo umeamua kutokelezea namna hii? Yaani hebu kwanza tumuone kidogo. Umeipata hiyo ladha? Kwa nini umeamua kuwa hivi?
Kwa sababu nataka kuwa tofauti na naamini ni kitu ambacho mtu yeyote hajafanya Tanzania. Kwa hiyo nimeamua kuwa tofauti kidogo.
Pengine ambaye mtu akufahamu, tungependa kufahamu ni nani, unatokea wapi?
Naitwa Pretty Barbara, ni mwanamitindo, napatikana hapa Dar es Salaam. Yeah.
Una deal na wasanii au?
Yeah, at the moment na deal na wasanii, lakini ni mwanamitindo.
Okay.
Yeah.
Mfano wa wasanii ambao una deal nao.
Niko na Yami at the moment.
Okay.
Yeah, wengine siwezi kuwataja kwanza bado kidogo.
Ya, hii style imegharimu shilingi ngapi?
Hii sare imegharimu 400,000.
Okay.
Yeah, makeup yangu imegharimu 400,000. Lakini ni tofauti na nguo.
Au nyingine tutaje kukuona hivi au mtindo mwingine?
Nitabadilika, nitakuwa tofauti kidogo. Siwezi kuwa hivi kila siku.
Rudia ile point ya mtu ambaye yuko single. Umesema kama mtu yuko single,
Kama yuko single aendelee kuwa single kama hajapata mtu wa muhimu. I mean, mtu ambaye anamfaa. Lakini kama ana mtu wake mzuri, basi awe in love.
wewe uko single au uko in love?
Private.
Private how? Just say if you're in love or single.
Siwezi, sihitaji kuweka mambo yangu ya mahusiano public.
Anyways, kuna moment yote unaikumbuka ambayo iliwahi kuhusisha siku kama ya leo ya Valentine kwa miaka ya nyuma?
Yeah, nakumbuka mara ya kwanza natolewa out siku ya Valentine, yeah.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
2019.
2019.
Yeah.
Ndio boyfriend wako wa kwanza anakutoa out.
Yeah, tuseme hivyo.
And you are new. You are new.
It's not like it's new, but ilikuwa ni the first time and I was excited kwa sababu I'm kind of shy. Kwa hiyo sikumpa nafasi ya kunifanyia mambo mengi. Even though alikuwa anaweza kufanya kwa ndani, lakini hiyo sio public.
Yes, kwani sisi wewe ni mbongo na kiona Kiingereza kwa mbali.
Mimi ni Mtanzania lakini pia nakaa nje. Yeah.
Ah, okay. Sawa.
Okay, huu muonekano ukiuangalia kwa haraka haraka ni msanii mmoja kutoka Marekani ambaye ni rapper Doja Cat. Moja kwa moja unakuwa unakufananisha na Doja Cat. Kwa kweli labda unajisikiaje kufananishwa na Doja Cat?
I mean, najisikia vizuri because Doja is a body, like she is a real one, you know? Na kama mtu anafanya vizuri, why not? Kwa hiyo sijisikii vibaya kufananishwa na mtu anayefanya vizuri. And she dare to be different. So, I mean, I love it.
Fashion kama hii labda moja kwa moja unamhusisha yeye.
Yeah. Doja Cat hajawahi kufanya kitu kama hiki. Ni mtu ambaye anafanya vitu vya tofauti. Na pia siwezi kusema ni mtu ambaye anaiga vitu, ni mtu ambaye una create vitu mwenyewe. Naweza nikaona idea lakini najaribu kuifanya iwe nzuri zaidi.
Labda ni kitu gani ambayo usha achieve kutokana na muonekano huo?
Vitu vingi kwanza. A lot. Vitu vingi.
Sasa baada ya shughuli hii inatokaje sasa hii?
Trust me. Oh, sorry. Unaoga inatoka.
Ukioga tu inatoka yote.
Ya, kuna namna ya kuitoa.
Okay.
Yeah.
Na kuna mafuta ambayo unaweza kutumia.
Yeah. Yeah.
Hayana madhara yote kwenye ngozi.
Hapana, hapana.
Na pia ni gharama gani ambayo umeitumia mwili mzima kujichora hivi?
Mwili wamenichora kwa 400,000.
Na vipi kuhusu shemeji? Ulivyomwambia alisemaje?
Sitaki kuongelea mahusiano.
Ah. Haya, asante sana.
Haya, asante.
Nimeshukuru sana.